Kwa nini mtu anaweza kurogwa? Soma hadi mwisho. Hili ni swali ambalo aliuliza MC Pilipili kupitia ukurasa wake wa Instagram ikiwa ni takribani saa 12 zilizopita. Ila kwa taarifa ambayo imetolewa hivi sasa na kusambaa mitandaoni ya kwamba MC Pilipili ni marehemu, amefariki dunia akiwa mjini Dodoma. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ikiwa ni takribani saa 12, MC Pilipili aliweka chapisho hilo na kuuliza swali, kisha akisisitiza ya kwamba soma hadi mwisho. Katika chapisho hilo MC Pilipili ameandika ya kwamba anayetaka kukuroga anaanza kuivunja imani yako, ili avunje kwanza unachokiamini. Unapomwamini Yesu, just focus, usiyumbishwe. Ndio maana unamuita Yesu ambaye ni Mungu mkuu na nuru halisi, ambaye hajawahi kukutana naye, ila imani yako inakuponya, si ndivyo? Ili uweze kumroga mtu lazima ushike imani yake kwanza, na kushika imani yake ni kupumbaza fikra yake ya ushindi. Umewahi kuumwa sana wewe au ndugu yako, kila ukienda hospitali kupima majibu hana ugonjwa? Ni swali lingine ambalo MC Pilipili aliuliza. Ili niweze kukuroga ni sheria niteteleze imani yako, yaani ifike mahali unaona watu wanakuchukia bila sababu. Kwenye kila mahusiano yako hudumu, kila biashara unayofanya inagoma, mipango yako yote inaharibika. Haya ndiyo huitwa kuchezesha imani yako. Bila kuchezesha imani yako sio rahisi kukuroga au kurogeka. Baada ya kuchezeshwa imani yako, kinachofuata ni wewe kutapatapa na kukosa mwelekeo. Hapa utaanza kwenda kwa Mwamposa, kesho kwa kilinge cha Dr. William, Dr. Majini na kadhalika. Ukiona umefika stage hiyo, hapo upo unatapatapa, ndio huitwa stage, huitwa wewe umerogeka. Unapopigwa chale au kuoga unga wa madawa, hiyo sasa unakuwa upo kwenye utumwa wa uchawi au kurogwa. Unadhani ile miti iliyosagwa ikawa ungaunga ina nguvu gani kwa uchawi uliotupiwa? Marehemu MC Pilipili kupitia chapisho lake hilo aliendelea kuandika kwamba hapo kwa kuwa unatapatapa, hata ukiambiwa kunywa mkojo utakunywa tu, maana huna jinsi na ushapoteza imani yako. Utajuaje umerogwa? Usiku huna usingizi, ulali tu. Muda mwingi ukikaa na simu ndio kama faraja kwako, utaangalia movies na kujisahau kidogo, ndio unalala kidogo. Ukishika pesa, biashara, mali, chochote kile hakidumu kwa muda, na unaweza kuanzisha jambo vizuri, ila lichukui muda, hata mwaka linaharibika. Kuwa na msashaka na hofu, hii ipo kwa wengi na udhani ni ugonjwa au just normal. Hapa hii ni dalili ya kwanza ya uchawi.